My people, mambo vipi? Mpo poa? Nisharudi kwa job, nimerudi kwa ajira yangu. Hii ni ajira yangu. Unaweza kuona sasa tumewahamishia kwenye rumu yao nzuri kabisa, smart. Mwenyewe sasa na chakula hicho. Weka vyombo viwili.
Ya kidogo kidogo.
Weka vyombo viwili. Weka tu, usisambaze, weka tu. Basi. Usiweke chote, weka kule. Basi, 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 waachie tu, peleka kule. Ndio najifunza hapa. Mimi na chote. Nimesharudi kwa job kama ambavyo mnaona. Nimewatandikia watoto wangu. Hao matajiri zangu wananipa pesa hawa. Kwa hiyo lazima niwatandikie vizuri. Hiki hapa sasa. Sasa nawawekea chakula. Unaona wanaporukia chakula. Kwa hiyo hapa sasa nimewawekea kwenye room kubwa. Hapa hewa ya kutosha. Hakuna unyevu unyevu wa harufu ya kinyesi. Kwa hiyo hapo watakaa kwa furaha na amani na watakuwa haraka sana. Wewe utaona baada ya siku 3. Hautawaona hivi ambavyo unawaona sasa. Na kama ambavyo nimekuambia, vyombo nimeweka pembeni huku kwa ajili ya huduma. Sina watoto ambao watakuwa wanaingia humu ndani. Kwa hiyo kwa sababu nitakuwa naweka mwenyewe, basi nimepanga vyombo vya maji pembeni huku na chakula kama ambavyo umeona tutakuwa tunaweka tukiwa nje. Nikiwa na watoto ndo wanaweza kurukaruka haya masimboli kuingia humu ndani. Sasa watoto wote wako shule, kwa hiyo lazima nipange lazima nipange feeders na drinkers on my favor. Ni namna gani nitaweza kuwapa chakula. Kwa hiyo sasa wameingia kwenye new cage, watakaa kwenye hii new cage, Mungu akipenda pengine mpaka wanaingia sokoni. Kama watachafua sana basi tutawahamishia side ile pale ambayo mnaiona iko very well clean. Sasa nataka niongee kitu kimoja hapa. Hawa broiler hawataki uchafu. Broiler hawataki uchafu. Uchafu yani kinyesi chao kile kisha kuwa kingi kinabadilika rangi, kinatengeneza unyevu. Unyevu ule ndio unaowapatia mafua. Kwa hiyo ili kuku wako wasishambuliwe na mafua, inatakiwa uhakikishe wanakaa mahali ambako pako dry wakati wote, pako pakavu wakati wote. Pakiwa pakavu, wanakula, wanakaa mahali pakavu, wanakuwa na afya nzuri na hauwezi kusikia wakikoroma. Kule kukoroma kule ni madhara ya kukaa kwenye unyevu unyevu, kwenye ubichi ubichi. Hata mtoto mdogo ukimlaza kwenye ubichi wakati wote, unategemea nini? Si unategemea nimonia jamani. Kwa hiyo ukifanya hivyo, kuku hao watakusumbua sana na mafua. Na hata ukisikia wanakoroma, wewe usiwape dawa yoyote. Mimi huwa siwapi dawa yoyote kiukweli. Sijawahi tumia dawa ya mafua kwa broiler. Hawa kuku wanakaa mwezi mmoja tu. Mara uwape Amprolium, mara uwape sijui Macotex, mara ya kazi gani? Na hawa kuku wanaenda kuliwa ndani ya mwezi mmoja. Ni mazingira tu, treatment yao ni mazingira. Ukiwatengenezea mazingira safi, ukawawekea maji safi, chakula safi, mahali wanapoishi pakavu, wanapenda sana starehe. Si unaona wale kule hawana hata time na chakula. Pale mahali mpakavu. Kwa hiyo wanaokota okota vimichele michele vilivyobaki kwenye hizi pepe za mpunga. Ndio wanachokifanya pale. Kwa hiyo utakuta wakati wote wako furaha na amani, wanasambaa chumba kizima. Hapa sasa hizi nimewawekea tu chakula, lakini hapo mwanzo nafikiri uliona walisambaa chumba kizima, wanajaribu kuokota okota chenga zilizobaki kwenye haya mapepe ya mpunga. Kwa hiyo usipende kuwapa kuku wako dawa za mafua, especially hawa broiler ambao ni wa muda mfupi sana. Wewe treat mazingira wanayoishi. Hakikisha mazingira wanayoishi yako makavu na salama. Unapowategea drinkers maji, hakikisha yale maji unaweka kwenye matofali ambayo hawataweza kuyapindua na kumwaga. Kwa sababu chumba kingine unakuta kiko kibichi kwa sababu kuku wenyewe wanapindua vyombo vya maji wanamwaga. Sasa wewe lazima uweke stendi vizuri ili kwamba ukiweka kile chombo chako cha maji, kuku atakuja atakunywa maji kwa amani na atatoka kwa amani, ataacha chakula kiko safi na salama na chumba chake kikavu, safi na salama. Lakini kama wewe mwenyewe hauko smart, nao kuku hawatakuwa smart na kuugua kila siku wataugua na kufa watakufa. Kwa hiyo niko hapa kukuambia usipende kuwapa kuku wako dawa za mafua, especially broiler katika huu umri mdogo. Mimi hao wengine sasa nawapaga dawa za mafua kufika miezi 3 4 kuendelea juu na za minyoo. Lakini huku chini nawatibu kwa vitamini na antibiotic peke yake inatosha.
ambayo nimekuwa nikiisema kila siku, Trimafam ndio huwa natumia. Wakifika miezi miwili kamili wamekuzwa na Trimafam na antibiotic na vitamin. Nje ya hapo huwezi kukuta mimi nawapa kuku ovyo ovyo dawa. Kwa hiyo na wewe nakushauri tu usitumie sana hizi dawa kwa hawa kuku. Kuwa makini na dawa zako unapotumia. Hawa wanataka tu treatment nzuri, safi, usafi wa kutosha, maji safi, chakula bora, waende vizuri kabisa. Unaweza ukawaona. Hatujapoteza kifaranga hata kimoja. Kimoja kile ambacho walikilalia siku ya pili, baridi lilikuwa kali sana, ndio kilikufa. Kwa hiyo hapa wako 103. Walikuwa 104, yule walimlalia wenyewe alikufa. Kwa hiyo mimi hapa kwangu sijapoteza kifaranga kwa huduma zangu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo na wewe jitahidi sana. Unaona hapa nimewawekea hiki chakula wanakula kwenye beseni. Wakimaliza hiki chakula natoa beseni zangu naziweka pembeni kwa ajili ya kulishia baadaye, na waachia chumba free. Wanaanza kukimbia humu, wanapigana humu, ngumi zinalika vizuri sana humu ndani. Wanafanya mazoezi ya kutosha. Wakichoka wanalala, wanakunywa maji wanalala, wanakunywa maji wanalala. Chakula tena ni jioni, saa hizi wameshaanza kula kwa ratiba. Ni asubuhi na jioni. Atulishe ovyo ovyo kama vile mtoto unamnyonyesha saa hizi dakika 5 umemnyonyesha. Hawa ni asubuhi na jioni. Baada ya hapo wanabaki kucheza. Unaona wanavyorukaruka hapo, ndio hiyo ndio raha yao. Hiyo ndio starehe yao, kurukaruka, kukimbia kimbia, kupigana ndio starehe yao. Hawawezi kufanya hivi kama wamekaa mahali pa kubanana, hawawezi kufanya hivi kama wamekaa mahali penye unyevu. Ukiwachunguza vizuri hao utaona pale shingoni tezi ile limeanza kutoka. Hiyo ndo afya ya kuku. Wanapoanza kujenga nyama waangalie shingoni. Unaona wale pale wanachapana ngumi wale. Waangalie hapa shingoni, utaona ile tezi linaanza kushuka, ile tezi la pale shingoni ile linaanza kushuka. Huyo ndo kuku sasa anayetafuta. Mteja akija kununua kuku wako anaangalia lile tezi, manake akiona lile tezi anajua kidali hapa ni kimejaa. Akiona lile tezi anajua kwamba huyu kuku ana nyama za kutosha. Sasa ukiwaangalia hawa wamefunga wiki 2 sasa na siku 3, utaona tezi limeanza kutoka. Sasa hapa ni bidii yangu mimi kuwalisha kwa bidii ili kwamba waweze kukua vizuri na mteja atakapokuja asione shida kutoa pesa yake na kuchukua kuku. Kwa hiyo nakushauri tengeneza bidhaa safi ili upate wateja bila malalamiko. Tengeneza bidhaa safi ili wateja wako wasikukimbie. Tengeneza bidhaa safi ili watu waambizane, wakuletee wateja wengine. Unataka kuku, nenda kwa fulani. Unataka kuku, nenda kwa fulani. Kutokana na huduma za kuku wako unazowapa. Na wao wanapata kuku walio bora, kuku safi, salama, wenye afya. Na akienda kuchinja anakutana na nyama za maana. Yaani mpaka mtu anakupigia simu anasema yaani huyu kuku ni amenona usipime. Huyu kuku ni ana mafuta usipime. Huyu kuku ni mzuri usipime. Unaona eh? Kwa hiyo ni wewe vile unavyohudumia. Kwa hiyo usikate tamaa. Vile unaamua kufuga, basi fuga kwa akili yako yote, nguvu zako zote, toa muda wako kwa ajili ya hao kuku wako. Kuku anahitaji muda. Wanahitaji muda na hawahitaji bajeti. Ukiwawekea bajeti na wenyewe watakufanyia bajeti. Wape chakula vizuri, hakuna kuwafanyia bajeti, wape maji safi, waandalia mahali pa kuishi pawe safi na salama, mambo mengine yataenda vizuri kabisa. Mwenyewe utapenda, mwenyewe utaenjoy. Beseni langu hili moja limeshaisha chakula, nataka nilitoe sasa. Unaona hili? Washamaliza chakula, unaona? Chakula kimeisha. Sasa natoa hili beseni, hiki kidogo kilichobaki nawatilia hapa. Unaona hapa kimebaki baki kidogo. Kwa hiyo hili beseni langu unaona bado liko safi kabisa. Unaona? Hamna kunyea wala nini. Unaona liko safi, nalihifadhi hapa. Nalihifadhi hapa pamoja na hili kwa ajili ya kulishia baadaye. Hawa hapa nitawaacha waendelee kula. Watakula kula. Baadaye nitakuja kuangalia beseni zangu, wakishamaliza nazitoa naweka pembeni ili kuepusha ile heka heka ya kuoshaosha kila wakati. Kwa sababu wakishamaliza chakula alafu beseni zikibaki humu wananyea. Kwa hiyo utakuta zimechafuka sana. Na hiyo sasa haitakiwi na hutaweza kuwalishia tena. Ni lazima ufanye nini? Lazima ukayaoshe yakauke vizuri ndiposa wawekee tena chakula. Sasa kuepuka hilo, mimi wakimaliza chakula natoa na waachia maji tu. Wanacheza hapa na kuambia wanaruka hapa. Mwenyewe ukiwakuta wanaruka utafurahi. Unaona bwana? Kwa hiyo habari ndio hiyo. Hakuna kuwapa mafua. Hapa nimerudi nimewakuta wanakoroma, wana mafua hapa walipo. Ndio maana nimerudi jana usiku. Nimeingia, sikuingia jana usiku kule ndani. Nilijua nikiingia kule usiku sitaenda kulala, nitaanza kuhangaika nao. Nilipitiliza kwenda kulala.
Asubuhi nimechelewa kuamka sana. Unajua safari ni ndefu kutoka Sumbawanga sio mchezo. Safari ni ndefu kupita maelezo. Mnasafiri zaidi ya masaa 15 njiani. Kwa hiyo nikaona nilale tu kwanza uishe kabisa uchovu kidogo. Nikiamka naanza kupambana nao. Nimeamka nimeenda kuangalia, nimekuta hali walionayo, chumba hakiko vizuri, unyevu ni mwingi. Pabichi. Walikuwa warukiruki hivi, wamejikusanya tu wamelala kama kuna baridi hivi. Lakini hapa hatutaweka moto na unaona wanafurahi, wanaenjoy, wala hamna anayejikunyata, labda ameshiba, amekula, amekunywa, ameenda kujilaza tu pale. Sasa nimewafanyia usafi, nimewabadilisha tayari. Hapa watakaa bila shida. Watakaa bila shida na hautasikia kelele. Wakimaliza kula kula hivi utasikia tu kimya, wamelala wote. Watacheza, wataenda watalala. Lakini ningeingia jana ile ile jioni, ingebidi jana ile ile tuwatoe, kwa sababu kule jinsi kulivyo hakufai kuendelea hawa kuishi. Wakiishi watakufa. Watakufa kwa sababu ya ule unyevu. Sasa nilivyoona asubuhi wanakoroma, nikasema hapa sasa siwezi kutafuta chai, siwezi kutafuta nini, kwanza niwatoe wao. Sasa nimewatoa saizi hapa, hata wale waliokuwa wanakoroma tena siwaoni, siwasikii mpaka jioni. Huko kukoroma kote kutakata. Kwa sababu gani? Kuna hewa ya kutosha, chumba kina mwanga, lakini kina hewa ya kutosha mno. Unyevu ule haupo tena. Unajua unyevu wa kinyesi unakuwa na harufu fulani hivi. Sasa unapovuta ile harufu, wewe binadamu, kinyesi cha binadamu chenyewe ukikisikia tu unakimbia. Sasa je, kuku kinyesi chake unafikiri akisikia anajisikiaje? Kwa hiyo sasa hapa hawasikii tena kile kinyesi na ule unyevu tena haupo. Kwa hiyo watakuwa wana amani kabisa. Si unaona wameanza kusambaa chumba kizima sasa. Wanacheza, wanaruka, wanaenjoy maisha. Hivi ndo kuku anatakiwa kuwa. Kwa hiyo wewe jipange tu. Nimesema hivi, unapofikiria kuingiza broiler, lakini fikiria soko. Ujue soko lako liko wapi. Hawa wakisha machua wanahitaji waingie sokoni. Ukiingia kufuga broiler kwa ubingwa, alafu hauna soko, utakuja kulia kilio cha mbwa. Kwa sababu wakishakomaa wanatakiwa wauzwe. Ukichelewa wanashuka tena, wana drop. Wakija kudrop, kuwarudisha utatumia gharama kubwa sana na hutaiona faida. Kwa hiyo wakati unafikiria kuingiza vifaranga wako, tafadhali shughulikia soko pia. Pita kwa mama ntilie, kwa wachoma chipsi, masherehe, vipaimara, kwa kwanza, ubatizo, birthdays, maharusi, pita huko. Jibembeleze, jikombe kombe, yani lazima ujikombe. Unapokuwa mfanyabiashara lazima ujikombe. Jibembeleze, jikombe kombe ili upate soko. Jamani, mimi wiki ijayo natoa. Jamani, mimi baada ya wiki mbili nitakuwa nao. Unashika masikio ya watu. Baada ya hapo ukifikisha kuku wako wanaondoka na unaingiza wengine bila stress, bila shida. Mimi nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. This is Kadala, Madam Rose hapa. Usiwape kuku wako wa broiler dawa za mafua. Please. Hapa napo amemaliza. Si mtoke. Ah, we. Si utoke. Unaona hapa napo amemaliza. Hiki chakula ni kidogo sana. Natoa nacho nakiweka hapa. Nawawekea hapa. Beseni langu hili hapa. Unaona lina uchafu wote? Unaona lina kinyesi? Unasema unawalishia humo, si wananyea humo cha mavi sijui nini. Wewe unaona kuna kinyesi hapa? Chakula chote wamemaliza. Hata hiki chakula kilichobaki hapa, angalia, unaona kuna kinyesi hapa? Ah, kuku ana akili. Vile unawafuga ndo anakuwa. Hamna kinyesi kwenye chakula. Natoa beseni langu hili tena, naweka hapa. Nasubiri jioni. Hiki tu ndo nawaachia wakimalizie. Kwa hiyo hapo watacheza, watarudi kula, watacheza, watarudi kula, watacheza, watarudi kula. Mpaka jioni saa 12 nawaletea chakula kingine. Mimi nawapenda sana. Chumba chao kiko safi kabisa kama ambavyo umekiona. Pumba inaonekana kabisa ni rangi ya njano. Kwa hiyo room iko smart. Madam Rose, nimerudi kwenye job. Nimerudi kwenye kazi yangu. Unanisikia bwana? Unajua kazi ukiipenda utaifanya tu vizuri kwa sababu unaipenda. Kitu kikipenda unakifanya vizuri kuliko kitu cha kulazimishwa na mtu. Lakini ukikipenda wewe mwenyewe unakifanya vizuri kwa nguvu zako zote, akili zako zote, nguvu zako zote, lakini sio kama kwa Mungu. Kwa Mungu unampenda yote. Kwa Mungu unampenda yote yote. Ila kwa kazi unayoipenda pia utaifanya kwa bidii, vile bidii inatakiwa. Nawapenda sana jamani. Tuonane baadaye. Tuonane baadaye.